Ama amri ya upendo. Luka sura ile ya 6 aya ile ya 27 hata ile ya 28. Naomba tusome wote, 1, 2, 3. Naomba turudie tena. Lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wanawalaani, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Amen. Saidia kumshika mkono wako mkono, mwambie unanipenda. Amesemaje? Amejibuje? Anakupenda. Muulize swali, upendo wa namna gani? Maana katika eneo la upendo kuna upendo wa aina tatu, hatuna muda wa kutosha kusema, lakini acha tuseme habari ya upendo wa kweli katika Yesu Kristo, upendo wa kujitoa sadaka kiwango cha kufa ili mwingine apone. Sio upendo wa nipe nikupe, sio upendo wa kinafiki, ni upendo wa kweli uliobeba gharama ya mauti. Huo ndio upendo ambao tunatamani kuzungumza kwa dakika chache, na hapa inakuwa ngumu kidogo katika mistari hii ambayo tumesoma miwili, inakuwa ngumu kidogo kwa sababu Yesu anapozungumza na wanafunzi wake anaonyesha dhahiri kabisa kwamba wanadamu tuliopo leo na hata waliopita ni ngumu sana kibinadamu kufanya haya mambo matatu hapa: kumpenda adui ambaye unajua ni adui kabisa, ambaye anakukosea kila siku, kumpenda adui ambaye unajua kabisa anakaa vikao vya kukusengenya na unajua adui ambaye anakaa kabisa kusema nitaloga watoto wake wasisome, halafu leo Yesu anasema tuwapende. Kibinadamu haiwezekani, inahitajika neema ya Mungu hapo kabisa. Niseme kweli, katika madhabahu, kwa hali ya kawaida, kwa ubinadamu tulionao, hii ni ngumu sana kumpenda adui, kwa sababu tuna mioyo ambayo ina nyama na damu, ambayo ikiguswa kwa vyovyote unajisikia vibaya. Lakini pamoja na maumivu ambayo unakutana nayo kwa adui yako, kwa adui yangu kama yupo, kwa adui yako kama yupo, na bila shaka wapo, maana wapo tu, bado Biblia inasema wewe wapende. Angalia mwenzako, mwambie ni ngumu kabisa. Kirahisi tu, wewe ni mama, unajua kabisa huyu baba ametoka na mama fulani, amevunja ndoa yangu, au Biblia inakwambia mpende. Ni ngumu, lakini bado anasema mpende. Alafu anasema hivi, si tu kuwapenda, watakuchukia kwa kiwango ambacho wakifika mwisho wa chuki inaingia neno la laana. Na ndio maana ukisikia watu wengi tunaoishi leo katika vinywa vya Wakristo 100, ukipata Wakristo 30 wanaosimama na jambo la mtu na kuliombea mema na kusema abarikiwe aendelee mbele, kati ya 100 ukipata 30, piga magoti mwambie Mungu, sijui nini kimetokea. Asilimia 99 yamkini katika Watanzania tuliopo na tuliopo kanisani, wengi wanalaani kuliko kubariki, wanalaani kuliko kubariki, unajua. Lakini yote mpaka ifikie kiwango hicho, kinachopotea ni roho ya upendo. Lakini anasema hivi, hata wale wanaowanenea mabaya bado wapende. Naomba tuliseme, upendo una gharama, upendo una gharama, upendo una gharama, na hatuwezi kuweza kumpenda mwingine isipokuwa Bwana wa upendo amekaa ndani yetu. Hapa Yesu anaongeza neno la nne, waombeeni wale wanao waombeeni. Leo ni kweli watu wanaombea maadui, lakini maombi gani? Leo ni kweli tunaombeana katika kukoseana, lakini ni maombi gani tunayoombeana?
Yesu ninafunga njia zake, huyu ni adui yangu, katika jina la Yesu atakuwa hataendelea. Huo ni ujinga wako wa kiroho. Unataka adui Mungu ashughulike naye, mpende, mpeleke madhabahuni kwa upendo, Mungu atafanya kitu. Haleluya! Adui tuliye naye katika maisha sio mwanadamu. Anayeondoa upendo ndani ya moyo wa mwanadamu si mtu, ni roho ya adui. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mbaya sana, ukishughulika na roho ya ubaya ndani yake, ile roho ya ubaya ikiondoka, huyu mtu anakuwa salama na anakuwa msaada kwa ajili yako. Ni bahati mbaya kwamba sisi tumeona kama adui ni mtu. Adui si mtu, adui ni roho inayokaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ili nifanikiwe, ili ufanikiwe kumsaidia huyu mtu, cha kwanza mpende kwamba sio huyu mama, sio huyu baba, bali ni roho iliyoko ndani yake. Kwa hiyo ninakwenda kuomba, sishughuliki na huyu mtu kumwadabisha, ninakwenda kushughulika na roho inayofanya anichukie. Ukishughulikia ile roho, kitakachozaliwa ni upendo ndani ya huyo mtu. Useme kwamba unanipenda. Anasemaje? Unafiki mtupu. Anakuambia ndio, lakini ni upendo wa kinafiki. Unajua upendo ambao anakuambia ninakupenda leo kwa sababu na kitu cha kumpa, kile kitu kikiisha upendo unaondoka. Huo upendo sio tunaozungumza. Tunatamani upendo ambao utampenda mtu kwa kiwango ambacho ukiulizwa kwa nini unampenda fulani, unasema sijui kwa nini nampenda, ninampenda tu maana ni agizo la Mungu. Haleluya! Lakini leo tuna kiwango cha upendo, kiwango cha upendo, mwenye nacho atapendwa, asiye nacho atachukiwa. Leo tuna kiwango cha upendo, yule ambaye ana kitu cha kunisaidia nitambeba moyoni, atakuwa rafiki, lakini kikiisha ninamtupa chini. Naomba niseme, tutafute upendo wa kweli, hata kama mtu ni mbaya kiwango unachojua, bado Biblia inasema mpende. Nisaidie kumtikisa mwenzako, mwambie nipende. Mwambie nipende. Tikisa na mwambie nipende. Tikisa namna hii. Mwambie nipende. Tikisa kidogo. Mwambie nipende. Kwa sababu kuna watu wako kwenye ibada hapa wamekaa, lakini upendo umepotea. Hata ukimgusa anajisikia vibaya, anakuchukia. Naomba mtikise, mwambie nipende. Nipende, mwambie nipende. Tunakaa madhabahuni, tunahubiri Injili na kusema tupendane, lakini tuna vitu moyoni na ambayo hatutaenda mbinguni wapendwa. Biblia inasema hata maadui wapende tu. Biblia inakutaka, inakulazimisha, inakutaka wewe na mimi, hata unamwona mbaya sana hivyo na ubaya wake umpende. Angalia mwenzako, mwambie ni ngumu. Mwangalie, mwambie ni ngumu. Tunahitaji neema ya Mungu kabisa. Cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 tusome mpaka ule wa 8. Mwanzo 37 mstari ule wa 5 mpaka wa 8, alafu tutaendelea.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama na kutazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi naye utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amen.
Angalia mwenzako, tikisa kidogo, mwambie umenichukia mara ngapi? Nisaidie kumwambia tena, mwambie umenichukia mara ngapi? Kwa sababu ya maono nilionayo. Mwambie umenichukia mara ngapi? Kwa sababu ya maono nilionayo. Mwambie umenichukia mara ngapi? Tokea upendo ukiondoka kwenye familia ama kwenye jamii ama kwenye kanisa ni makubwa. Kama kuna bidhaa duniani ni upendo. Bidhaa ya pili ni amani. Ingetokea kuna mtu amefungua duka linalouza kitu kinachoitwa upendo, na kuambia sijui angeajiri watu wangapi, maana katikati ya watu wengi roho ya upendo haipo, lakini amani pia haipo. Sasa angalia kitu cha ajabu.
Watoto wa familia moja ambao baba yao ni Israeli au kwa lugha nyingine Yakobo, na wamezaliwa watoto hawa wanatajwa wachache. Anatajwa kaka wa kwanza ambaye anaitwa nani? Rubeni. Kaka wa hawa wengine hawatajwi. Huyu Yusufu ni mtoto wa pili kutoka chini mwisho kule, manake ni wa pili kutoka chini. Hawa watoto ukiangalia katika mfumo wa kulelewa na wazazi wao, walilelewa maisha ambayo Mungu alitaka waishi wafanane na familia, na wazazi wakawalea katika makuzi yale ambayo ya Kikristo. Lakini likatokea tatizo la kukosa upendo ndani ya familia, na tatizo hili linakuja kwa sababu ya kila mtu alichokibeba ndani. Naomba nikwambie, watu wengi wanaokuchukia si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu na kitu ulichobeba cha thamani, na hawapendi ulicho nacho, maana wanajua kikipita kitakusaidia wewe na walioko nyuma yako. Sasa Yusufu akaota usiku kwa lugha nyepesi, Mungu akamsemesha ya kwamba wakati ambapo amelala walikuwa shamba, wanafunga miganda, wanafunga mizigo, lakini mganda wake Yusufu ukanyanyuka. Uliponyanyuka ukasimama, wale kaka zake miganda yao yote ikapiga magoti ikainama. Akaamka asubuhi akawaambia, nimeota ya kwamba wakati tuko shamba nimefunga miganda, lakini ya kwenu yote ikainamia wa kwangu. Walipokuwa wamekaa wakapata tafsiri ya kwamba anasema hivi, baada ya muda atakuwa mtawala na atakuwa na heshima. Ikaanza chuki, ikaanza chuki. Si kila kitu Mungu anakuambia uambie watu. Vingine ukiwaambia watu unanyanyua maadui mapema, subiri kiive ndio useme. Kwa hiyo ikatokea tena amelala, akaota ndoto nyingine, akaeleza akiamini watamsaidia, kumbe wanamchukia. Naomba niseme, kutana na vita vya silaha ya bunduki, kutana na vita vya panga na mishale ambayo unaiona, kuliko kukutana na vita vya chuki iliyoko moyoni mwa mtu usiyejua. Narudia tena, ni rahisi kushinda vita vya bunduki kwa kujificha, ila sio rahisi kushinda chuki iliyoko moyoni mwa mtu. Pigana na mtu mwenye farasi, usipigane na mtu mwenye chuki moyoni, maana moyo ni kichaka. Anaweza kujua moyo ni Mungu aliyeumba moyo, ni mwanadamu mwenye moyo. Unaweza ukakutana na mtu anakuchekea na unacheka, na saa ingine atakwambia Bwana asifiwe, lakini ndani anasema siku nikimkuta namuua. Hiyo ni ngumu, hujawahi kuona. Maana kushinda vita, neema ya Mungu isimame peke yake. Kwa hiyo Yusufu anawahadisia ndugu zake akiamini wanampenda, kumbe wamemchukia moyoni. Mwangalie mwenzako, mwambie una nini moyoni. Nisaidie kumtikisa. Tikisa kidogo. Unajua sasa Yusufu yeye anawapenda ndugu zake kwa kiwango, lakini ndugu zake hawampendi kwa sababu tu ya kile alichokibeba. Naomba nikuambie, Mungu akusaidie na akusaidie. Mungu atupe uvumilivu kwa wakati huu. Kuna watu wenye chuki kwenye kanisa hujawahi. Ukinunua tu hata kanga mpya tayari maneno yamenyanyuka. Ukisomesha tu watoto, mtu amechukia kiwango cha kwenda kwa wachawi kuloga. Na mimi nasema wiki hii halawi mtu katika anga la hai, mvua inyeshe, jua liwake, miungu isimame, Mungu atafanya kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ikatokea shida sababu ya chuki. Shida moja, moja, mbili, tatu. Wakamwona toka mbali wote ni 37 Mwanzo mstari wa 18 mpaka 21. Moja, mbili, tatu. Hapo mwangalie mwenzako, mwambie una mashauri gani? Mwangalie na kushoto na kulia, mwambie una shauri gani juu yangu? Alafu tuendelee. Wakafanya shauri ili waamue, alafu tufanye hivi. Watu wazima wamenielewa nachosema. Ni ngumu sana unajua. Kwa hiyo wakamwona Yusufu. Nakumbuka huyu Yusufu baba yake anamwita, mwambie Yusufu, wewe kaka, enda kuona kaka zangu. Kaka zao wanasema lini atatokea chuki. Na bahati mbaya anakuchukia hajui kama ni msaada kesho kwa ajili yako.